Ni wajibu wetu kukutana na makundi mbalimbali yaliyopo katika maeneo yetu ya kazi. Kundi la madini nilikuwa sijawahi kukutana nao. Aidha wengine tumekutana nao mmoja mmoja au wakiwa na makundi mengine, lakini sio kundi la madini peke yake. Kwa hiyo nikaona ni nafasi nzuri pia mwanzo wa mwaka huu nikakutana na kundi hili ambalo kitaifa tumesikia mipango mingi ambayo inaonekana, lakini pia kimkoa, kama Mungu kashatupa riziki hiyo chini ya ardhi, tukae pamoja tuchakate hivi tufanye nini na sisi Dodoma madini haya yawe na thamani. Walipokuja watu wa GST kunieleza kuwa wameniletea na hicho kitabu, kwa unaona Dodoma kulivyo na madini ya aina nyingi, yani waliniambia aina kwa lugha rahisi, waliniambia madini aina zote unayo, labda Tanzanite ndio sasa hivi hatujaigundua, lakini aina yote ya madini unaijua ipo, ila tu ambacho hatukijui ni kiasi gani ipo, kwa sababu tujaenda kufanya utafiti wa kina. Lakini kuwepo Dodoma, karibu kila dini unakuta limo. Lakini kati ya madini hayo tunao madini yanayosema ya muhimu na tunao madini ya kimkakati ambayo madini hayo dunia inaitafuta sasa hivi huko kwa sababu ya umuhimu wa mahitaji hayo kwenye sekta za maendeleo, hasa za electronics hizi sasa hivi na mambo ya kutengeneza silaha, vitu vya nini na mambo ya namna hiyo. Sasa nikawauliza, lakini mbona maisha ya wananchi wangu siyaoni ya hicho mnachokisema? Maana wanasema mambo mazuri kweli, lakini sioni maisha ya wananchi kama yanaendana na hayo mambo makubwa ambayo mnayasema. Sasa kasema natamani hayo madini yaonekane kwenye sura ya wananchi wa Dodoma. Na nikauliza wachimbaji wapo kwa madini? Ah, wapo. Wapo wachimbaji hapa Dodoma? Eh, wapo wanachimba tu wengi. Eh, wengi. Sasa hebu tuje tukae na hawa wachimbaji tusikie kutoka kwao, kama ambavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu yalivyo. Kitu gani tufanye kwa pamoja ili haya madini yaonyeshe huo, siku hizi wanasema yachechue uchumi wa mkoa wa Dodoma.